Sasa bwana, kuna siku moja hivi mimi nilisema naenda kwa wakwe zangu kutambulishwa.
Mm.
Yani yule mwanamke wangu naenda kwao sasa.
Mm. Mhm.
Lakini wakati naenda nikafika pale nikakuta, unajua familia zile za Kiswahili Swahili, watu wengi nini wanamsubiri, yani kama mtoto yule alikuwa hajaolewa muda mrefu, sasa wanaona kapata bwana. Sasa mpaka wameitwa watu kutoka Njombe, Iringa, Mbeya, wote ukoo mzima
Mm. Ukoo mzima.
Kwa mzee uko pale.
Mm.
uko pale. Sasa nikasema, nilipochungulia hivi nikaona mbona kama nitakuwa na aibu. Hebu jamani nitafuteni kitu cha kunitoa aibu.
Mhm. Ehe.
Nikatafutiwa bangi.
Ehe.
Bwana, kiukweli serikali bora iendelee kuzuia tu bangi. Alafu kumbe kuna hiyo inaitwa skanka, hiyo ndo balaa.
Ehe.
Ndio nini skanka hiyo?
Ehe.
Skanka hiyo bangi ni kali hatari. Kwa nililetewa siku hiyo hiyo.
Ehe.
Kuletewa ile, nikavuta nikavuta nikavuta. Tayari nimetoa nena hisi kama aibu ishanitoka, nimeingia kwa wakwe sasa. Kwa wakwe zangu.
Mm.
Umevuta hiyo skanka hiyo?
Skanka. Kumbe skanka tabia yake moja inakufanya unajiamini. Ndo tabia yake kwa.
Mhm.
Lakini mbili, kwa kichwa chako kikiwa kibovu inakufanya kama baada ya dakika 10 unasahau.
Eh?
Sio, umenielewa?
Ehe.
Kwa mimi nimevuta pale nimeingia kwa wakwe. Sasa tumekaa tunaongea na wakwe. Yaani kiukweli mimi ninavyoangalia sina waonaje, yani kawaida yani sana. Kwa sasa ndo naanza kuongea pale kwa wakwe, karibu sio ni na nini. Kwa sasa ndo naanza kuwapanga bwana.
Shautia bangi
Unaambia fresh tu.
Nawaambia fresh, najua maisha lazima tutafute sana hela.
Ehe.
Unaambia wakwe?
Umesikia wanangu?
Unaambia wako hivyo.
Nawaambia wako, nasikia wanangu.
Eh.
Maisha lazima tutafute sana hela.
Wanangu tena.
Bila kupambana. Si unajua serikali yetu hii inataka tufanye kazi, tupambane sana. Sasa wazazi wanasikiliza.
Eh. Ehe.
Sio mtu unakimbilia kuoa tu, unaoa unaoa nini?
Unabadilisha agenda yote.
Wazazi wenyewe hawalei watoto wao vizuri. Sio
Yaani unadhani unaongea na kina nani hapo?
na mimi najua washikaji tu.
Masela wako.
Sio wazazi wenyewe hawalei watoto wao vizuri.
Vizuri.
Sio unaoa tu. Tutafuteni maisha wanangu, sawa? Sawa, shanga. Baada ya dakika kadhaa akili imerudi.
Ehe.
Ehe.
Akili yangu sasa.
Skanka hiyo.
Mimi kumbe inakuondoa kama dakika 10 hivi akili.
Yenyewe sasa.
Alafu inakurudishia.
Alafu inakurudisha.
Ehe.
Sio, umeelewa?
Ehe.
Akili imerudi. Sasa ndo naanza kwambia bwana, mimi nimewaelewa. Mimi acha niende na mke wangu.
Ehe.
Nawashukuru sana, ila nilowaambia mwanzoni tuyazingatie sana.
Umewaelewa wakati hata kuongea hawajaongea, umeshaelewa.
Siskanka.
Unaambia maneno niliongea mwanzoni.
Ni miazingatie sana. Ile skanka mimi siwezi kuja kuisahau. Kuna siku Musa mimi nilikuwa nakaa na ndugu yangu nimeondoka hapo.
Kwa ukaondoka fresh. Huyo mwanamke kumpata tena.
Sikumpata tena. Kuna siku hiyo skanka mimi nilikuwa naishi na ndugu yangu anaitwa Samuel.
Ehe.
Ehe.
Nimeivuta. Hiyo skanka.
Wewe mzoefu wewe.
Ni uzoefu wapi mimi kama test tube tu, yani na test test.
Kaza roho.
Ndugu yangu anaitwa Samuel.
Ehe.
Nimeitest ile nikaipiga nikaipiga. Nimerudi home.
Eh.
Nimechukua nguo zake nimefua, nilijua zangu.
Ehe.
Sasa mbona huyu ananifulia leo, ameniona mwema.
Ehe.
Sasa tuendelee na hiyo hiyo skanka.
Ehe.
Kuna siku nilifika chini chini Mbezi hapo. Ndio tunafanya party ya kuzindua jengo letu.
Ehe. Ehe.
Siku ile ya shughuli ile.
Hauna mzoefu wewe.
Ehe.
Nikaipiga skanka tena.
Mara ya tatu hiyo.
Mara nyingine skanka. Nimeipiga nafika hapa ndo namuona Majizo katulia.
Ehe.
Watu nikawauliza, Majizo yuko wapi? Wakati namuona akaniambia huyo hapo. Nikamfuata. Nikamwambia wewe sikiliza. Mimi kama nataka niendelee na kazi yako nataka milioni 20 kwa mwezi. Kama huwezi kazi yako naacha. Unalinga kisa hichi kijengo hiki. Mimi hiki si kibanda tu. Mimi nikiamua hata mimi asubuhi na kijenga. Sasa sikiliza, naenda kula.
Mama.
Nikirudi aidha uweke milioni 20 mezani, kama huna weka mkataba wa kuvunja kazi.
Ehe. Eh?
Skanka hiyo.
Skanka. Naenda kule.
Ehe.
Naenda kule.
Mlinzi anakuambia ameambia usiingie.
Narudi watu wanaambia umepata wapi ujasiri wa kumwambia bosi vile? Mimi tayari kumbe akili isharudi. Mwanzo ilikuwa imetoka.
Umesahau.
Umepata wapi kumwambia bosi vile? Na mimi nimwambia nini? Sio mwambia kazi uweze kuongezea hela, si bila hivyo unaacha. Kweli? Kweli sasa narudi nimekaa. Bosi anifuata ananiambia, "Wastani, mkataba uko tayari wa kuvunja kazi." Ina maana kazi sina, mimi ndo kesho. Kumbe skanka bado ipo kidogo, na mwambia bosi njoo. Njoo tuongee kidogo. Alafu kumbe skanka bado ipo, namuitia chooni tena.
Katika kuhangaika hangaika kutafuta kazi,
Ehe.
Wewe huyo.
wakati naingia mjini Dar es Salaam, elimu yangu darasa la 7, kichwani hamna kitu, lakini story mjini kazi kitonga, yani kazi yani kupata rahisi sana.
Ehe. Ehe. Mhm.
Mimi mjini kazi yangu kubwa nilokuwa na plani udereva, sijui nanielewa,
Mhm.
Ehe.
Ndio.
udereva. Sasa bahati nzuri nimeenda kupata kazi kwenye kampuni ya mambo ya utalii.
Mhm.
Utalii, si unaelewa, kuchukua wageni wanaokuja kuwapeleka mbugani.
Eh. Umekuwa kama tour guide hivi.
Ehe.
Eh.
Siku hiyo bwana, siku ya kwanza ndo naenda kupokea watalii mpaka airport.
Mm. Ehe.
Airport pale nimekabidhiwa bango langu ili watakaoshuka kwenye ndege waone anayewapokea.
Majina yao wayaone.
Pale wameandika tu wale si watalii wanataka kwenda Mikumi.
Mhm.
Ehe.
Kwa hiyo wameandika pale Mikumi. Nimeshika bango langu karatasi hivi na nasubiriana yeye kuja.
Mhm.
Sasa wakati wanakuja wazungu washaona wanapoelekea wanaenda Mikumi.
Mhm. Mhm.
Na mimi ndo nilioshika bango.
Mhm.
Sasa unajua akili haraka haraka kichwani, kwanza mimi sikujua kama watalii naenda kuwapokea wazungu.
Mhm.
Kwa sasa ndo wanakuja wananifuata mimi sasa. Mimi ndo nimeshika karatasi ile.
Mhm. Mhm.
Sasa kufika pale, my friend, yaani wanamaanisha ndio wewe. Yaani tunapoenda huko ndio wewe.
Eh. Eh.
Sasa naelewa wanachotaka kukimaanisha, lakini mvurugano sasa unajua ishaingilia na mataifa mawili hapo sasa.
Unamjibu vipi? Mm.
Mimi pale tu kwamba
Nakuja swala la mipaka.
mimi hamna chochote, nimekamata begi.
Ehe.
Wao sasa wanauliza, hey, why? Nikamwambia come on, come on, come on. Masuala yenu hayo kwanza.
Let's go. Let's go.
Hey, let's go, come on.
Let's go.
Hey, here is the car.
Mm.
Here is the car.
Here is the guy.
Yaani gari ziko hapa.
Yani ingieni kwenye gari. Fungua gari imeingiza mle.
Hey. Ehe.
Kuingiza mle, safari sasa ndo inaanza ya kuelekea Mikumi.
Mhm. Ehe.
Hamna story humo. Wanaongea wenyewe kwa wenyewe. Akasema nyie leo.
Ehe.
Hamna story hapo.
Mhm.
Tumefika picha ya ndege.
Mhm.
Kibaha.
Kibaha kazi inaanza sasa.
Ehe.
Mhm.
Mzungu sasa yule anataka ajue tulipo.
Mhm.
Kauliza, where are we?
Mhm.
Eh.
Where are we?
Tuko wapi?
Tuko wapi hapa? Sasa tuko wapi? Nishamuelewa tuko picha ya ndege. Namjibu vipi?
Au ukamalizia tu awa, ikawa kama awi. Awa.
Sasa kichwani na njia ndege kwa Kiingereza aeroplane.
Ehe.
Hapa tuko picha ya ndege.
Eh.
Eh.
Picha kwa Kiingereza photo.
Ehe.
Eh.
Nikamwambia okay, photo aeroplane. Photo aeroplane.
Kaza roho.
Unajua
Waliteseka sana.
yani upumbavu wa mzungu naye akishajua mtu ngeli kichwani hamna, naye anakuwa tension sana.
Say.
Kwa kila mtu anakuwa na umakini na mwenzie.
Anamsikiliza na kufuatilia kwa karibu.
Yani wewe kwenye kuulizwa unakuwa makini na yeye unapomjibu naye anakuwa makini sana.
Na yeye kwenye kwa makini.
Kwa hiyo tulikuwa tunaelewana kwa uwezo wa Allah.
Ehe.
Where are we? Photo aeroplane.
Photo aeroplane.
Tuko picha ya ndege hapa.
Kaza roho.
Picha ya ndege ngambia, yeah, okay, thank you, thank you very very.
Ehe. Eh.
Safari
Ehe.
tumefika Miembe Saba pale kwenye kilima.
Ehe.
Mzungu yeye achoki kunikorofisha.
Mhm.
Kwa sababu sio kichwa nipeka kuuliza na shida yao, sio afike Mikumi.
Ndio.
Eh.
Tumefika Miembe Saba. Kauliza tena, where are we? Where are we? Miembe Saba.
Miembe saba.
Miembe kwa Kiingereza mango.
Ehe.
Saba, 7. 7 mango.
Seven mango.
Mzungu kaona kumekucha.
Kumekucha.
Lakini tunaelewana.
Eh.
Ehe.
Kaelewa kabisa huyo anamaanisha tuko miembe.
Saba.
Mimi nachukua tu kwa Kiingereza 7, ukienda kule mango 7 mango, tuko miembe saba hapa.
Saba.
Ehe.
Ndio.
Mzungu, okay, thank you very much. Ngambia okay, go, let's go.
Kaza roho.
Ehe.
Kazi na shughuli sasa tulipofika Mlandizi.
Mhm.
Ehe.
Mzungu kalopoka tena. Where are you? Anataka ajue tulipo. Tuko Mlandizi.
Mlandi.
Ehe.
Kapiga hesabu. Kula iti.
Mlandizi banana. Kamcheki mzungu yule, tunataka tushuke, anauliza, "Hey, Mr. Friend, where are you? Kituo tulichopita hapa." Nikamwambia iti banana. Iti banana. Akanielewa. Goma limeshuka we mpaka Ruvu tumelimaliza daraja lile.
Mhm.
Sasa anasikia haja, anataka kwenda chooni.
Ehe.
Where can I find the washroom sijui.
Toilet na vitu kama hivyo.
Sasa mimi angesema toilet tungeelewana.
Eh.
Akaelewa.
Ehe.
Yaani hapo imetumika lugha nyingine, washroom.
Ah, nataka kwenda washroom.
Washroom.
Where can I find a washroom?
Ehe.
Washroom huyo anamaanisha nini? Unajua washroom limekaa kama swali, kama yani kama kuoshaosha hivi.
Kama mushroom hivi. Ehe.
Sasa mimi nataka oshe miguu, oshe nini au kamisi gari na vumbi anataka kuliosha.
Kuosha, aoshe chumba.
Washroom. Kumbe anamaanisha choo. Sasa mimi jamaa yule kanchanganya, nimefika sehemu nikamuulize mtu, nimepaki gari, nimeenda sehemu, nimeenda kumuuliza mtu huko huko, nimeenda chooni kwanza, nimejisaidia, nilivyorudi namuuliza mtu eti washroom nini?
Mhm.
Nimuuliza naye kenge mmoja mpuzi tu.
Ah, na analojua.
Aya nana, mbona wazungu wameenda kujisaidia Mikumi?
Ah,
Mama tena Mikumi ndo kufika kule wanaambia muda wote tunakula.
wako hoi.
Tunachouliza hichi kama kumbe mko mnaulizia kujisaidia. Kaambia wapuzi nyie. Dawa yenu hapa moja kwa moja.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na.